Nataka nisome tu barua hapa. Hii ni katika mfululizo wangu wa kila ambacho nimeanza nacho, nini nilifanya wakati natafutwa na jeshi la polisi, na kwamba jina langu limeandikwa kwenye hati ya kukamatwa. Nimekuwa na clip part 1, part 2. Hii sasa inakuwa ni part 3, na katika part 3 nataka nikuonyeshe kwamba tumekuwa na huyu ndugu ambaye alikuwa RSO, anaitwa Mutash Shobia, ndio alikuwa RSO ambaye amekuwa akitoa taarifa mbaya kuhusu mimi kwa muda mrefu. Na hii miaka sasa ni miaka 7, imekuwa miaka 7. Huu leo tarehe mwezi wa 10 2020, miaka 7 sasa amekuwa akiongea vitu vibaya. Yaani hata wakikutana watu wa serikali majungu ni yale yale kwamba palikuwaga na hivi na hivyo, alafu ananitaja mimi kwamba ndio sababu ya mambo haya ya masuala ya kuchinja. Yaani ndio mleta vurugu nchini, masuala ya kuchinja. Nimezungumza kidogo katika clip zingine zangu za nyuma, nikasema kwamba masuala ya kuchinja yamezungumzwa sana kwa miaka mingi na Biblia ni Jibu. Kuna taasisi inaitwa Biblia ni Jibu, walizunguka nchi nzima wakafundisha. Wakati huo Waislamu wanafundisha na Wakristo wanafundisha kwa miaka mingi katika nchi yetu. Wanaojua ukweli wanajua ukweli. Tatizo ni kwa sababu leo hii watu hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu zao wenyewe, kwa sababu zao za kibinafsi, lakini ninachozungumza ni kweli kwamba Biblia ni Jibu, wamezunguka nchi nzima. Na nikasema kwenye clip nyingine ni kwamba huyu Mutash akataka kulazimisha kwamba redio yetu ya Kwa Neema ionekane ndio ilisababisha mauaji kule Buseresere, na kwa hiyo waniingize mimi kwa sababu ni mkurugenzi na ndio ilikuwa mnenaji kwenye kipindi, niingizwe ndani alafu nipotezewe. Ndio ilikuwa ajenda ya kwake, ilikuwa ajenda. Lakini nikasema redio ya Kwa Neema 98.1 Kwa Neema FM radio haisikiki kule Buseresere, lakini akataka kulazimisha. Na kwa hiyo akiongea na viongozi, akiongea na waziri mkuu, si anaamini, sio wanamwamini, kumbe anazungumza uongo. RSO anaongea uongo, lakini akataka kulazimisha. Lakini tuangalie huko nyuma, nikasema vile vile kwamba watu wa Buseresere wameanza kudai kuchinja tangu kipindi cha waziri mkuu Lowassa. Nikasema si muende mkaulize kama anachoongea si ukweli, si mtakijua. Lakini kwa sababu watu hawapendi ukweli, unaoshangaa unakuwaje mtu wa intelligence unasimamia uongo? Hii ni aibu kubwa sana. Yaani ni aibu sana, hii aibu ya ajabu sana. Nakupa hints kwamba hawa watu wa Buseresere tangu kipindi cha Lowassa redio Kwa Neema haipo, wao wanadai kuchinja. Hutaki kufuatilia. Na unawadanganya mpaka huyo RCO wa Mwanza umemdanganya, mkuu wa mkoa. Yaani wewe kila anayekuja hapo mpya, wewe ndio unakuwa kinara wao kuwadanganya. Hutaki kuzungumza ukweli. Na unajiita mchungaji. Mchungaji gani? Mchungaji gani? Unafanya kazi ya uchungaji kwa jinsi hiyo? Mchungaji gani? Yaani nilisema hivi, kama mzee Kulola angekuwepo, Dr. Kulola angekuwepo, ningekushtakia kwa Dr. Kulola. Leo nikushtakia kwa nani? Unajiona unaingia kwenye utumishi, unafikiria kwa sababu ulikuwa RSO, then ukija kwenye utumishi then unakuwa na title yako ya RSO kwenye kazi ya Mungu. You are too junior kwenye kazi ya Mungu. Wewe ni junior kabisa. Yaani kwenye makanisa mengine hata ushemasi huwezi ukapewa. Lakini nikusaidie na niwasaidie na wengine wote wanaopenda ukweli. Masuala ya kuchinja yamezungumzwa kwenye kikao maalum cha maaskofu na wachungaji jiji la Mwanza kwenye kanisa la Anglican. Wakati huo askofu wa Anglican alikuwa ni Askofu Boniface Kwangu. Yuko hai, mtafuteni, muulizeni, anajua kila kitu. Maamuzi yakapita kwamba na sisi Wakristo tupewe haki yetu ya kuchinja, tuwe na sehemu yetu ya kuchinjia kwenye machinjio ya serikali. Viongozi wa Umoja wa Makanisa wakaandika barua, nataka niisome. Nimeisoma nyuma, siku za nyuma, naisoma tena. Hii hapa. Unaweza ka screenshot haraka. Okay, screenshot haraka. Good. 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 Naisoma sasa. Ili kama unataka ukweli, ujue ukweli, na kama unataka umbea, endelea na umbea wako. Full stop. Umoja wa Makanisa ya Kikristo jijini Mwanza, TEC, CCT na CPCT. Tarehe 22 mwezi wa 8 2012. Kumbukumbu namba hizo hapo, utakuwa ume screenshot. Mkurugenzi wa jiji, PO Box 1333 Mwanza. Mheshimiwa, yahusu maombi ya Wakristo kuchinja wanyama katika machinjio ya serikali jijini Mwanza. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Rejea kikao cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha tarehe 6 mwezi wa 11 2006, ambapo bunge lilitoa maelezo kuwa serikali, usikie, bunge linatoa maelezo kwa serikali, limetoa maelekezo kwamba serikali haijaweka sheria inayoridhia dini fulani tu ndio iwe na haki ya kuchinja wanyama, unasikia, na kwamba ya kuchinja wanyama, na kwamba ni jambo linalohusu imani ya dini mbalimbali. Taarifa rasmi ya bunge Hansard ya mkutano wa 5 wa bunge. Umesikia maneno hayo? Fuatilia huko sasa kwenye mahansard. Aidha, swala la Wakristo kuchinja wanyama, wanaandika hawa Umoja wa Makanisa katika jiji letu linaonekana kama ni kosa kubwa sana ambalo haliko kisheria na linaweza kuleta utata katika jiji letu la Mwanza. Kwa kuwa manispaa na halmashauri za miji na majiji zimetenga maeneo ya kuzikia kwa kila dini sehemu yao kwa msingi wa imani yao, hivyo hivyo basi busara hiyo hiyo itumike. Wanaandika hapa, sisi kama kanisa tunahitaji kuwa na haki ya kuchinja katika machinjio ya serikali. Kwa kuwa swala la kuchinja ni swala la imani kwa Wakristo, tunaomba turuhusiwe kuchinja wanyama, na hii itaondoa uhasama kati yetu na Waislamu, kwa kuwa wanyama watakaochinjwa na Wakristo wataliwa, watatumiwa na Wakristo wenyewe, na wale watakaochinjwa na Waislamu wataliwa na watatumiwa na Waislamu wenyewe pasipo kuleta mgogoro wowote kiimani. Tunabaki waaminifu. Right Reverend anaitwa Charles Sekelwa, mwenyekiti, sio Bishop Mpemba hapa. Hii barua haijaandikwa na Bishop Mpemba. Nataka wewe Mutashi usikie, kwa sababu hii barua unaifahamu, kwa sababu rafiki yako alisaini hapa. Ngoja nimseme hapa. Haya, hapa katibu hapa jina la katibu ni Reverend Jacob Kitu, katibu. Aliyesaini ni rafiki yake na Mutashi, huyu ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Isaya Zenobius, ndio mpambe wa Mutashi. Mpambe. Na alikuwa anatisha wachungaji, naye anaonekana kama usalama wa taifa. Kwa hiyo akipita namna hii watu matumbo yanawaka moto. Wanawaka moto except me. Huwezi ukanitisha kwa title za ajabu ajabu. Nikupe hapa majina hayo, uscreenshot. Hii hapo unataka ukweli, hiyo hapo. Na muhuri wa Umoja wa Makanisa ni huo hapo, na sahihi ya Sekelwa hiyo hapo. Nakala zikatumwa. Zikatumwa nakala zikaenda huko. Nakala hizo mkuu wa mkoa akapewa na wakuu wa wilaya wakapewa. Screenshot. Sasa unaponishambulia mimi masuala haya ya kuchinja, uone kwamba unanionea au kwa sababu mimi sina mtu wa kunisaidia. Wewe kwa sababu unaongea afu sasa usalama wa taifa Dar es Salaam kule na wenyewe wanakuja juu. Sasa tutamuonyesha heshima huyo. Tutamuonyesha hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mnashindwa kusoma kwenye haki. Kusoma katika kweli. Mnataka kuonea watu. Sasa hii barua mkuu wa mkoa alipewa na ilikwenda kwa mkurugenzi wa jiji, na Mutashi anajua, na wale waliosaini ndio hao. Mnaisemeaje sasa hii? Mnaisemeaje hii barua? Kama nyie ni watu wa kweli, ni watu wa haki, mnaisemeaje hii barua? Mnaisemeaje? Vitu vya ajabu sana hivi, vya ajabu sana. Unapokuwa mtumishi wa serikali afu unakuwa mbea, ni kitu cha ajabu sana. Anyway, nitoke hapo nisome barua nyingine ya pili. Hii ni maaskofu 177 wa nchi yetu, maaskofu wa madhehebu yote madogo kwa makubwa, walikutana Dar es Salaam, wakakaa kuongea mambo mbalimbali, na baadaye wakaongea habari hii inayonihusu mimi, na wakaandika barua. Katika hiyo barua wakawa wameongea mambo mengi ambayo yanahusu taifa letu, na baadaye wakaongea na habari ya kwangu. Hii barua nikupe screenshot hiyo hapo. Screenshot mara moja, ninaondoa. Naam. Mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa dini ya Kikristo Ikulu Dar es Salaam tarehe 23 mwezi ule wa 4 2013. Kumbuka walikuwa ni viongozi 177, maaskofu kwa mapadri kwa wachungaji, na wakaunda timu ya watu kama 12 hivi. Unasikia, na nitataja baadhi ya wao baadaye. Okay. Kwa hiyo katika utangulizi huu wakaongea vitu vingi hapo, sina muda wa kuzungumza, lakini anasema Mheshimiwa Rais, awali ya yote tunashukuru kupata nafasi hii ya kukutana nawe na kuzungumza juu ya masuala muhimu yanayogusa mustakabali wa taifa letu. Okay. Katika hayo walivyozungumza, wakaendelea kuzungumza, wanaandika, nasoma kile ambacho waliandika, na baadaye wanakuja kuzungumzia mgogoro wa nani achinje nani ale. Wakazungumza huu mgogoro huu hapa, unaweza ka screenshot mara moja. Screenshot mara moja kama utaweza, ni huo hapo. Naam. Okay. Sasa katika hapo wanazungumza, nakimbia kwa sababu ya muda. Nazungumza vitu vingi hapa. Hasa mgogoro wa uchinjaji wa wanyama umepanuliwa na viongozi wa serikali kupitia matamko yao. Matamko yao. Yaani viongozi wa serikali matamko yao. Sio Bishop Mpemba. Ukweli hamutaki. Ukweli hamutaki kwa sababu serikali ikihusika kwenye tatizo inajifanya kama vile haimo. Inatafuta mtu wa kumtoa kafara. Viongozi wa dini wa taasisi nne kubwa katika nchi yetu Wanasema mgogoro wa uchinjaji wa nyama umepanuliwa na viongozi wa serikali kupitia matamko yao na maelekezo yao. Ushahidi na vielezo tunavyo. Tanzania sio taifa la kwanza kuwa na mgogoro wa kuchinja. Ni muhimu kuondoa kigugumizi na kuweka bayana misingi ya katiba na sheria katika hili. Tunapendekeza katiba ya nchi na miongozo ya TFDA, Tanzania Food and Drug Authority, ifuatwe. Na kwa kuwa kuchinja kwa wenzetu Waislamu ni ibada, hata hivyo Wakristo wasilazimishwe kushiriki ibada za wengine. Wanaandika maaskofu. Okay, wanaendelea kusema tungependa serikali yetu itolee ufafanuzi na kujibu hoja zetu hasa zifuatazo. Ziko hoja 1, 2, 3, 4, 5. Ni nzito. Sitaki kuzisema hizi. Kusoma hapa sitasoma. Ni nzito. Hii ya mwisho wanasema na hiyo ni nzito. Kwa upande wetu sisi wa Kristo tungependa kujua nini hasa kosa la Askofu Augustine Mpemba wa kanisa la Tanzania Field Evangelism anayetafutwa na vyombo vya dola na kwa nini atafutwe. Wanataka kujua maaskofu. Unasikia? Okay. Okay. Serikali inapokaa kimya bila kutoa mafanuzi, kuyatolea maelezo masuala haya, nani atakuja kuwaeleza Waislamu na wananchi kwa ujumla kuwa maelezo yao si ya kweli? Mwisho, Mheshimiwa Rais, baada ya utangulizi huu mfupi, tungependa kujadiliana nawe kwa kirefu juu ya masuala haya na mengine yanayoweza kujitokeza. Hawa ni maaskofu wa taasisi nne. Zipi hizo? Wa kwanza ni Askofu Peter Kitula, CCT. Huyu alikuwa kiongozi wa CCT kitaifa. Okay. Wa pili anaitwa Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa TEC, ameweka na sahihi yake pale. Watatu Askofu David Mwasota PCT, sahihi yake pale. Wanne Askofu Mark W Marekana SDA, ameweka sahihi yake pale. Nikupe kwenye screenshot uweze kufahamu nini naongea jambo la kweli. Okay. Naam, nimemaliza hapo. Sasa baada ya kusoma hii barua na kuanza kuongea, waliongea mambo mengi kwa sababu walikuwa wananipa taarifa. Rais Kikwete, rais wetu wa nne, akasema hivi, mimi sina tatizo na Bishop Mpemba, ila nimesikia kwamba hawaelewani na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Haya ndiyo maneno aliyosema Mheshimiwa Kikwete mbele za hao maaskofu ambao nimewataja, walikuwa 12. Niongee pengine na mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye na yeye amedanganywa sana na huyu Mutash sana na RCO, amedanganywa sana kwa sababu amedanganywa, amenichafua kwenu. Miaka 7 nimenyekaa kimya hii. Yaani amenichafua kabla nyie wote hamjaja. Mko wapi sijui kule. Palikuwa na mkuu wa mkoa mwingine, RCO mwingine, nichafua sana. Na RCO Regional Criminal Officer, naye ameshadanganyika. Mkuu wa mkoa naye amedanganyika. Sasa nawapeni ukweli. Sasa kwa sababu mko Mwanza, si mko Mwanza nyie? Nendeni hapo Bugando, hapo mlimani. Mwende kwenye jimbo hilo la RC Mwanza, mtamkuta bishop wa jimbo la Mwanza anaitwa Nkwande, Bishop Nkwande. Na yeye alikuwa kwenye hiki kikao. Muulizeni rais alisema nini kuhusu mimi. Si mnataka ukweli nyie? Kama kweli ni wa kweli. Ninawapeni jina la mtu yuko hai na mko naye karibu. Simumuulize. Kwa nini mnakubali kudanganywa na huyu na huyu nani na huyu Mutashi? Anawadanganya miaka yote mpaka lini? Nimekaa miaka 7, miaka 7 kimya. Sasa nawajaribu kuwasaidia. Mkitaka kusaidika, naomba mwende kwa Bishop Nkwande, alikuwepo kwenye kikao, alikuwepo Ikulu. Kama hamuwezi, tafuta wengine hao nimewataja. Mtafuteni profesa nani huyu? Nani profesa nani huyu? Nani huyu? Paul Shemsanga. Ana chuo chake kiko wapi? Anatoa ma PhD hapo, wanafundisha watu ma PhD. Naye alikuwa kwenye kikao. Mtafuteni muupate ukweli. Mnadanganywa na watu wanajiita intelligence, intelligence ya uongo. Masuala ya kuchinja yamezungumzwa na wachungaji na maaskofu Mwanza, wakaandika barua, mnanitupia mikafara miaka 7, hamna hata huruma nyie. Mmenichafulia kazi yangu, hamtaki niongee kanisani, redioni hamtaki niongee, nimenyamaza kimya. Unasikia? Nimenyamaza kimya, mnatufanya hivi, mnapanga hivi. Nadai nyumba yangu mahakamani, mnapeleka hao watu wa usalama wa taifa kwenda kutisha mahakimu, mnafanya vitu vya ajabu. Tukimbilie wapi? Tuende wapi sasa? Tukiongea mnasemaje? Sisi ni wachochezi. Mmenisikia lini? Haya, wewe Mutash unawaambia watu, unamwambia mkuu wa mkoa, unamwambia RCO kwamba huyo Bishop Mpemba anamtukana Rais Magufuli, anamtukana na serikali yake. Nimetukana wapi? Nimetukana wapi? Nimetukana wapi?
Yaani unatunga uongo ili kuhalalisha ubaya wako. Mambo ya unasikia vitu na unajiita mchungaji. Ninawaonea pole hao washirika wako, na aliyekupa uchungaji nampa pole, kwa sababu ni mtu wa hovyo. Naishia hapo. Rais Kikwete aliniclear. Aliniclear. Naomba hiyo ieleweke hivyo. Na hii ni clip yangu ya 4, clip yangu ya 3, ya 4 inakuja. Lakini ni aibu kwa watu kujiita Next time nitataja majina ya watu ambao wanajiita usalama wa taifa, majina yao na namba zao za simu katika clip yangu ya 4. Barikiwa.